Tumerejea, hii ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Mgeni wangu ni Lulu Diva. So tumezungumza kuhusiana na kuondokewa na mama yake, na this time tuongee kuhusiana na kazi zake na vitu kama hivyo. Kazi yake mpya akamshirikisha Bwana Dulla Makabila, na kiukweli niseme kwamba ile video iliamua kujichetua kweli kweli.
Okay.
Eh? Kumbe unaweza kwenda hivyo eh? Uliamua kukata fuse kabisa.
Mi napenda ni uigizaji, ni sanaa. Niliona, unajua sanaa saa zingine unaweza ukaamua uigize kuwa chizi, uigize kuwa uelewi kila kitu. Kwa hiyo ni sanaa ambayo nilijaribu kubadilika tofauti na watu walivyonizoea, kwa nikataka kuonesha kwamba jamani, I have this pia, kuna this side pia, nikikaa huku nadhani mtapenda ya.
Oh, yeah. Okay. Kwa hiyo ukageuka kiti.
Nikawa ni jini sasa, na mimi ni kiti.
Kiti wa nini kweli?
Kiti ni yule ambaye jini limepanda kupitia mwili wake.
Kwa hiyo wewe ni jini kabisa.
Jini sasa limepanda kichwani mwangu, lakini limetumia mwili wa kiti sasa.
Okay. Wow, interesting.
Thank you.
Nimependa sana ile location ambayo nataka nijue hicho kiwanda kiko wapi. Na Esco tafadhali uende kwenye hicho kiwanda cha Pemba. Wanatengeneza pale udongo ule wa wajawazito wanakwenda kuula. Ni wapi pale?
Wajawazito. Pale ni kama unaenda Ilala. Sijui panaitwa nini, nimesahau jina lake exactly.
Okay.
Lakini kama unaenda kwenye zile flat zile za Ilala kule, yeah.
So ule udongo wanauzoa sehemu au uko pale pale?
Wapo mimi nilikuta pale, upo pale, kuna machimbo pale wanatengeneza, wanafinyanga.
Unachimbwa pale au?
Kwa nilienda pale mwenyewe nilishangaa, sijawahi kuona kile kitu.
Kiwanda kile.
Kiwanda cha kujitegemea, viwanda vidogo vidogo, yeah.
Yes, yeah. Interesting sana.
Yeah.
Well, tuongee kuhusiana na Dulla. So Dulla ameandika sehemu yako ama kila mmoja akaandika sehemu yake?
Dulla alikuta mimi nimeandika, nimeweka nyimbo yangu, nimeshaweka vitu vyangu. Kwa hiyo Dulla yeye akaniletea idea yake, bwana, kwa nini tusiimbe mambo ya kichawi? Nikamwambia kichawi mimi naogopa. Akaniambia kwa nini tusiimbe? Dulla anapendaga sana mambo ya kichawi chawi, anaongeaga sana pia kwenye mitandao. Kwa nikamwambia mimi naogopa. Akaniambia ndio, yani ni kitu idea tofauti. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeimba mara kwanza ni kama namuimbia mwanamke mke mwenzangu. Ambaye yeye niko na mume wake, kitu kama hicho.
Okay.
Kwa hiyo akaniambia hivi ni vitu ambavyo vinaimbwaga sana. Hebu tuimbe kitu ambacho mtu atajiuliza huyu kafikiria nini. Kwa hiyo ndo akanipa idea yake. Kulikuwa kuna baadhi ya maneno na hatujayatoa, kuna mengine tumeyatoa ndo tukaweka hayo sasa yanahusiana na jini. Yeah.
Kazi nzuri sana kiukweli. I love it.
Asante sana, asante sana. Thank you.
Na video na kuna wale dada zangu wale misambwanda wanaionyesha kwa kweli.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Okay. Well, so kabla ya hapo ulikuwa na kazi nyingine na Lava Lava.
Yes.
Lakini kuna drama zilitokea Safi, si akalia au nini, na wewe ulichukia sana. Ilikuwa ni kwamba amekukosea, naomba radhi na nini. Hii ilikuwa ni event, ni tukio la ukweli ama ilikuwa ni some drama zetu hizi?
Zile ni drama. Zile ni drama tutengeneze
Ulikuwa mkavu kweli kweli.
sana. Yaani alichokosea tu ni kwamba tumeenda kwenye interview atakavaa sare na mimi ndio alichoharibu. Lakini ilikuwa ni drama. Na kwa nini tulifanya drama? Sio kwamba tulifanya ni makusudi. Unajua sometimes watu wanapendaga sana saa zingine umbea.
Kweli kabisa. Na mliwapatia.
Ehe, yani tuliwapatia. Yani kuna watu ambao wanapenda kusikia wanachokitaka wao.
Yes.
Ya, sio kwamba waambie ukweli. Ukiwaambia kwamba wanachotaka kusikia ndio uwaambie.
Wanachotaka kusikia. Ehe.
Kwa sasa sisi tulikuwa tuko karibu na Lava Lava, ikaonekana kama wanapenda tuwe kapo. Kwa tukasema basi kwa sababu tuna ngoma, kwa nini tusifanye jambo linaloendana na wimbo?
Yeah.
Wimbo alikuwa anaomba samahani, ndio maana alikuja kuniomba samahani kwenye kipindi cha redio.
Ah, okay.
Kwa hiyo ndo ikawa ndo the meaning of samahani, nyimbo samahani unijui samahani, ndio hiyo. Kwa hiyo sasa na watu hawakufikiria hivyo, wakawa wanafikiria na ilienda kweli kweli.
Okay. Sana.
Na hata tulipotoa nyimbo haikuwa hata na kazi ngumu kwetu, ilikuwa ni rahisi, watu walikuwa wanatamani kusikia tulichokifanya. Yeah.
Umeongea sentensi kubwa sana.
Yeah.
Watu wanapenda kusikia wanachotaka kusikia.
Yeah.
Na nyinyi mkawapa and wakachukua, they took the bait, ile chambo wakakichukua.
Wanachotaka kusikia. Yes. Yes.
Watu wakaenda mjini.
Wakaenda zao mjini. Kwa hiyo sisi tu, mimi nilikuwa nafanya pale, nilikuwa niko kazini. Yeah, iliniletea shida, iliniletea shida.
How ilikuletea shida?
Kwa sababu nilikuwa kwenye mahusiano, niliachika.
Wewe?
Yes.
Hebu tuambie kidogo ilikuwaje? Yaani jamaa, shemeji yangu akahisi kwamba Lava Lava amemchukulia mtu wake kwa kile kilichotokea pale.
Yes, kwa sababu mimi kwanza yani
Unajaribu uwekeje ile ieleweke.
Yani unajua hata ukimwambia mtu saa zingine ni ngumu pia kukuelewa.
Okay.
Tulikuwa tuna ilitokea hivyo vilivyotokea. Sasa mimi sikupata kumwambia mtu. Afu vile vitu mimi sikujua kama vitaenda yani Viral.
viral vile. Yeah.
Kwa mimi siku hiyo nimeamka zangu tu, nimeamka saa 8 mchana. Nilikuwa na interview. Kwa hiyo nimetoka zangu nenda zangu kwenye interview, sijawasha simu. Kumbe nishatumiwa ujumbe mrefu wa maneno, yani niliachwa kwa ujumbe wa maneno mrefu sana. Yani hivyo mtu ananitumia, akanitumia zile video na Lava Lava, akanitumia. Mimi mwenyewe I was shocked, nikasema, "He, ndio vimefika huko." Kwa hiyo nilijaribu kumuelezea tunafanya moja mbili, kwa nini hujaniambia before? Kwa hiyo kidogo ikawa ni ngumu, afu unajua sisi wasanii ni ngumu sana kupata mahusiano na mtu akakuelewa, mtu ambaye yuko nje
ambaye hajui industry inakwendaje.
Yes, na ndio maana mimi saa zingine najiulizaga sana maswali, nasema hii inatokana na nini, lakini ni ngumu sana mtu kuelewa industry yetu. Au saa zingine unakuta kwa sababu wewe ni msanii huko nje kila mtu ana picha yake kuhusiana na wewe. Yani, hawajui kama wewe ni binti tu kama mabinti wengine, ni msanii. Hata ukiwa unaona aibu saa zingine mtu anakuambia, "Hey, msanii unaona aibu." Kwani sasa mimi sio msanii, sio msichana na haiba ya kike, ni bado ni binti. Lakini watu wana picha pana nyingine sio nzuri sana kwa watu kutokana na maneno ambayo yanakuwa yanaongeleka juu yetu ambayo si yote ni ya kweli. Au mengine ndo kama hivyo tunakuwa tumejitengenezea wenyewe mabomu yanakuja kulipuka. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mtu kukuelewa. Sasa na kama yeye nikiwa nimemwambia mambo ni vile ni vikiki tu, tunataka Kiki ufanye hivi.
kiki gani ile?
Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni ngumu kunielewa, lakini aliniambia amenielewa, lakini hakunielewa. Na mimi nilielewa pia kwamba hata kama ingekuwa ni mimi afu unakuja kuniambia ni kiki, isingekuelewa kirahisi. Lakini ni ukweli ndio huo.
So iliishia hapo?
Iliisha hapo, hayakwenda tena, yeah.
Ulijuta kufanya hicho kitendo?
Kind of.
Oh, okay.
Yeah, ni kama nilijifikiria tu kwamba lakini kweli anachokiongea, kwa sababu alikuwa ananipa facts, yani kwamba wewe huwezi kuwa tu msanii siku zote, kuna maisha mengine baada ya muziki, baada ya movie. Kuna watu kibao saizi unaona ni viongozi, ni nini wanafanya. Wewe huwezi kuiangalia leo yako tu, ukiangalia na kesho yako. Kwa hiyo alikuwa ananiambia vitu ambavyo hata mimi mwenyewe nilikuwa nikivifikiria, naona kabisa kweli nimetoa boko.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay, before hapo, uhusiano wako na Rich Mavoko, kwa sababu mlifanya kazi na mlikuwa pamoja, ni moja kati ya couple ambayo tuliziandika sana, tumeziongelea sana kwenye kazi zetu hizi, lakini ikawa imeisha. Unakumbuka nini chanzo cha nini kuachana? Ilikuwa jamani kuachana kwa kawaida?
Tuliachana ni just because of selfish. Rich ni very selfish sana. Ni mtu ambaye yuko selfish, anajiangalia tu yeye. Pia ni nakumbuka pia si alikujaga nyumbani kunileteaga shida kwa sababu ameniandikia nyimbo anataka nimlipe.
Akaja hapa au ulikuwa huishi hapa?
Nyumba yangu ambayo ya Anaishi hapa.
Kabla ya hapa. Ehe, akaja kama Indian.
Anataka nimlipe. Sasa unajua
mmeachana tayari hapo au?
Tulikuwepo.
Yaani mko couple, kaja kama Indian.
Yani mko couple lakini yani ni kwamba mna date. Si ndio?
Yeah.
Kwanza mimi ni mtu ambaye siwekagi mahusiano yangu wazi. Napenda sana kuweka mahusiano yangu private kwa sababu sipendi hizo dramas za kesho umeachana na huyu, kesho kutwa uwe na mtu mwingine tena umweke. Ndio maana mimi sijai kupost. Yaani vya Rich ni watu wamepost mpaka imebidi sasa okay, anyway it happened, lakini kila mtu sasa hivi ana mambo yake.
Yeah.
Tena baada ya lile tukio ndo watu walijua kwamba okay, 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo mimi sikupenda, sikufurahishwa na tabia yake ambayo alikuwa kaifanya, iliniumiza kwa sababu love it's all about 50-50. You give me 50, I give you 50. Tunakutana katikati. Sasa wewe unataka mimi kunitumia, Alafu wewe unataka kuweka zile boundaries kwamba yani mimi hakunaga mahusiano ya hivyo.
Yeah.
Wewe ni mwanamke wangu. Alafu ukiwa unataka nikuandikie nyimbo na kulipisha, unilipe.
Uh-uh.
Alafu mimi nikiwa na hapo hapo at the same time ukiwa na shida mimi ndo nikusaidie au mimi nikusupport katika namna moja au nyingine. Wewe how are you going to support me kupitia hapo? Yani kupitia kwa sababu mimi kazi ninayofanya ni muziki. Tunatakiwa tusapotiane. Kwa hiyo the way ile treatment mimi sikuifurahia.
Yes. Yani hebu tueleweshe vizuri. Kwa hiyo alikuwa anakuchaji kwenye zile nyimbo ambazo alikuandikia.
Hamna kazi ambayo ya Rich hajanichaji, hata kufanya naye collab nimelipia mimi.
Unamlipa?
Nimelipia mimi, nililipia pale. Mimi Diamond alishindwa kunitajia hela.
Yeah.
Sababu ile kuna unajua kuona WCB.
Maana kipindi kile alikuwa signed under WCB.
Kwa hiyo unajua kuna ile aibu ya mtu ya uso, yani kwamba Diamond anaona kumchaji Lulu, kumwambia bwana ni mtoto wa kike, atakwambia yeye mwenyewe Rich.
Aha.
Lakini Rich ndo akaja akaniambia kwamba natakuwa nilipe kiasi kadhaa. Na nikalipa na nikafanya naye collab. Sikufanya naye bure.
Ah. I see.
Hakuna kazi ambayo nimefanya na Rich mimi nimefanya bure. Na tena yes, nilifanya naye kila kitu nilikuwa nalipia.
Na alikuwa comfortable kabisa.
Yani nilikuwa naumia, nilikuwa najisikia vibaya sana kwa sababu sio vizuri, haijakaa vizuri, yani haijakaa, yani sio kitu kizuri ambacho kilikuwa kinanifurahisha kwa sababu kuna ule ubinadamu na utu mwisho wa siku.
Wewe moyoni ulikuwa unajisikiaje? Yeah. Yeah.
Yeah, haijalishi ni vipi, lakini mimi nadhani kuna muda tu, kuna ile jinsi, kuna muda tu hata vile jinsi mko karibu, kuna baadhi ya vitu mnaviweka pembeni, mnafanya, lakini yeye alikuwa kwake ni tofauti. Nadhani hicho ndo kikubwa ambacho mimi kilinishinda kabla ya vyote, na hivyo kuja nyumbani, kuja kuleta shida kipindi kile na mama anaumwa yuko nyumbani, unakuja kunianzishia varangati kabisa nyumbani. I was like, he, jamani.
Na mama anasikia, anamuona.
Mama anasikia tu, hawezi kumuona kwa sababu yuko ndani. Kwa hiyo alikuja ikafikia pale, yani hivyo ilikuwa na mwenzake, walitaka tutalihamishia hapa, si yani
Oh, yeah. Ukamlipa sasa siku hiyo?
Nikamwahidi. You know what happened, ilikuwa ni hata mahusiano na yeye ilikuwa ni, ilitokea ni kwa sababu nilikuwa na mahusiano yangu. Mahusiano yangu yakawa yana shida. Yeye akawa ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo nikawa namhadisia vitu vingi ambavyo vimetokea. Nakumbuka the man ambaye niko naye akawa ameteleza, kuna vitu alivifanya ambavyo sio vizuri vilinifika hapa. Unajua yule mwanamke ambaye anaitafuta ile furaha.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa niko na yeye muda mwingi, ikajitokea tu kwamba tukaingia kwenye relationship mimi na yeye.
Akawa anakuliwaza kwa maneno, anakupa moyo na nini, urafiki, bondi ikawa kubwa.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikajitokea, ikawa kubwa na ikatokea vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hata that time pia nilikuwa siko tu katika vizuri na maelewano na mtu wangu, lakini nilikuwa na nikajikuta niko naye kwa muda mrefu.
Aha.
Kwa hiyo hivyo ndo tukae karibu.
So ukaachana na huyu?
Na yeye nilikuwa nimeshaachana naye pia.
Okay.
Yeah, kwa nikaachana naye na mimi na yeye pia havikuisha, yani hatukufika hatima nzuri na mimi nikashindwana naye. Basi kila mtu akafanya maisha yake.
Ndio ule ambaye tulisikia kwamba ulinyang'anywa gari au?
Yes, yeah.
Ilikuwaje? Alikuja akaichukua ama alituma watu?
No, sasa huyu ambaye ni
Maana ulikuwa na gari kali lile pita nalo town.
yule nimekaa naye 5 years.
Oh yeah.
Nimekaa naye 5 years, Sky nimekaa naye yule yani ni katika wanaume ambao nimekuwa nao kwenye mahusiano na amekuwa na nafasi kubwa kwangu ni yeye. Yani gari kwangu mimi sihesabu kama ni kitu cha kuona ni yes, zaidi alichokifanya.
Thamani sana. Okay.
Amefanya vingi vikubwa, amenionyesha upendo, alikuwa na mimi kwenye ups and downs, amenitengeneza. Yani since naanza muziki yeye ndo alikuwa ana support juhudi zangu. Na watu walikuwa wanamwambia Lulu hawezi, lakini alikuwa ana support sana. Yani unajua makosa yapo ya kibinadamu, tunakoseana, lakini pale mtu ambapo mtu kafanya kitu kizuri unasema. Na tumeachana, ilitokea ni hayo makwaruzano kwa ajili ya gari ya nini, na baadaye nikaona ngoja nimpatie. Yani mimi hakuja sikutaka kuleta ile vurugu na yeye.
Yeah. Okay.
Nilipoona tu kwamba ameanza, kwa sababu gari nilikuwa tayari ina kila kitu, jina langu na Tayari na, yes, na tayari ile gari tulikuwa tuko shared mimi na yeye, na cha kwangu na yeye ana kwake pale. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa nina haki nayo. Kwa hiyo yeye alivyoona, nikaona kwamba ni kwa ajili ya hiki, basi chukua ili kusudi kile tulichokijenga nyuma kisivunjike kwa ajili ya vitu kama hizi material things hizi, vikafanya tukafuta yale yote tuliyoyafanya yakatoka.
Yeah, kweli kweli.
Hapana. Kwa hiyo mimi si doubt na wala sioni, lakini na siwezi kukataa kwamba sijapokonywa gari nimepokonywa. Sina gari na maisha mengine yanaendelea, kwa sababu alichokijenga kwangu nikikitumia vizuri naweza nikapata gari zaidi ya ile, nikapata nyingi zaidi.
Yeah, kweli kweli.
Amenitengeneza, amenitengenezea brand kwenye pamoja na juhudi zangu, lakini yeye pia aliweka nguvu yake. Yeah.
Ulizoea haraka kutoka kwenye maisha ya gari kali na nini ukaingia kwenye gari za kawaida, na kipindi kile uko na Rich ambaye kumbe kipindi hicho wewe naonekana kwamba wewe ndio ulikuwa unapambana zaidi tena kumpa na hela na nini, sio kwamba yeye alikuwa na provide kama mwanaume. Hayo mabadiliko hayo hayakukuumiza kistatus?
Hayakuniumiza kwa sababu nilikuwa tayari nishaanza kujizoesha, nilikuwa na gari yangu ndogo Crown.
Nyingine.
Kwa hiyo ile pia ilikuwa inanishinda, ilikaa kwa fundi muda mrefu sana, afu ilivyorudi ikawa pia inaleta tatizo. Na yeye mwenyewe unajua, mimi na yeye hata wakati niko na Rich ni kwa sababu tayari nilikuwa tumesha break up mimi na yeye, so kwamba niko na yeye nikamcheat nikawa na Rich, hapana.
Yeah.
Yeye mwenyewe akawa tulikuwa tuna ule urafiki, nadhani ile ndio iliniponza mimi. Kwa hiyo nilivyokaa urafiki, hata kuichukua alitumia tekniki za kuichukua gari, yani hakuichukua tu, anakuja anaichukua anafanya, yani ni katika mimi kuniambia kwamba bwana, mimi nina shida moja mbili tatu, nataka tufanye kitu ili kusudi ni yeye alichukua kijana.
Alichukua kijanja.
Kwa hiyo alivyoichukua alinizidi ujanja.
Ukajaa gari hiyo ikaenda.
Nikajaa mimi najua gari iko mahali fulani, nashangaa mtu ananipigia simu tena, nakumbuka alikuwa Rayvanny akanipigia simu akaniambia, "Mbona umenipita hapa hata kunisalimia ndugu yangu hataoni." Hey, umeniona na nini? Gari yako ile. Kesho tena nakuja kuambiwa sijui na Idris kakaangu. Lulu, mbona gari nimekuona sasa mimi najiuliza gari hii mimi najua iko sehemu fulani haijatoka.
Okay.
Kwa nini sasa iko nikampigia simu akanijibu tu vitu anavyovijua yeye, tukakorofishana pale then hivyo, lakini I'm good na yeye tayari saizi hata ameshaoa, ana maisha yake mengine. Yes.
Okay.
Yeah.
Una mstalk kwa maana kwenye Instagram labda kama yuko unaangalia maisha yake yanaendaje, kwa sababu miaka 5 ni mingi sana kukaa na mtu, huwezi tu kumtoa kirahisi.
Yeah.
Unafanya hivyo kumchunguza anaendeleaje?
Sifanyi, namba yake sina pia.
Okay.
Yeah, sifanyi na mi once tukiachana tumeachana na tumeachana for good.
Aha.
Na kama ukitaka tuachane pia kwa ukorofi, tusipigiane simu, tukionana tusisalimiane pia, mimi ni wewe tu unatakaje? Yani hiyo package ipo, package ya kukutana tukisalimiana pia inafaa. Lakini mi napenda sana utu na ubinadamu, naangalia yani hata kama umenikosea nitakuwa na hasira, tutagombana kwa wakati ule, after time nikisha cool down na naanza kukumbuka kwamba okay, haina shida, haina haja ya kugombana. Kwa hata yeye mara kwanza nilikasirika sana, lakini baadaye akawa saa zingine anaweza akanipigia au nikampigia, na nilikuwa napenda sana nikirekodi namtumia yeye, anakuwa anasikiliza au anakuaga na nyimbo zangu. Saa zingine mimi nimezifuta, yeye anazo. Kwa hiyo kama nikikumbuka ngoma yangu naitaka, najua yeye anayo, nilikuwa nampigia simu. So since alivyokuwa tena ameshaingia kwenye maisha yake mengine, nikadelete namba ili kusudi kusiwe na hizo nini.
Yeah. Okay.
Yeah.
Turudi kwa Rich Mavoko. Kuna baadhi ya wengine wakawa wanasema kwamba pengine wewe ndio ulikuwa chanzo cha yeye kuelewana na watu wa WCB na akaondoka. Hayo maneno ulikuwa unapokeaje?
Nilikuwa nayasikia, yalikuwa yananikwaza, sikuwa nayapenda kwa sababu hamna ukweli wowote.
Yeah.
Unajua ile ni mikataba. Yani hawezi, yani mimi kwa mimi tu eti Lulu hataki niwe WCB, mimi ndio niwe chanzo. Hapana. Ni mambo yao wao wenyewe binafsi ambao hata mimi sifahamu walianzia wapi mpaka akatoka akafanya nini. Yani mimi nilikuwepo pembeni, lakini sema kwa kipindi kile kwa sababu mimi ndo nilikuwa naye karibu, alafu ndo uamuzi ndo umetoka vile anataka kutoka. Kwa hiyo hata wao wenyewe walikuwa na haki ya kufikiria labda Lulu anamshawishi, lakini mimi ni mshawishi, nina lebo ya kumpeleka. Mimi mwenyewe lebo sina, ni mshawishi mtu atoke kwenye lebo yake.
Yes, yeah.
Huo ni uongo. Lakini Ni wao wenyewe, na hata yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake anajua huwa hajawahi. Na katika mtu ambaye nilikuwa napenda aendelee pia kukaa nao vizuri, kwa sababu kuna leo na kesho.
Yeah, kweli.
Ni mimi nilikuwa napenda, na mara nyingi nilikuwa namshauri.
Okay, unamchukia?
Ah, hapana.
Sema ukweli.
Simchukii. Sijai kumchukia, simchukii kwa kweli. Ah, Kaskai. We. Simchukii. Sijawahi kumchukia, lakini hatuna tu karibu na mazoea.
Okay.
Kila
Yaani ni buyu buyu kavu kavu. Au?
Nikikutana naye, hey, mambo za wewe, tutacheka, tutaongea, lakini unajua mimi Sky sio naika vitu moyoni, lakini kuna muda vikikuumiza unabidi useme, kwa sababu nadhani sijai kukubali sehemu nikisema na nikielezea hivi ndipo.
Yeah.
Kwa hiyo kuelezea ni kwamba ni kile kitu umeona bora ukitoe ili kisikiendelee kukuumiza, lakini haimaanishi unamchukia mtu.
Okay.
Na mimi sikutani naye katika njia yoyote, kwa sababu hata muziki nadhani ni katika, yani game yake anayopambana nao ni watu tofauti na mimi, na muziki wangu mimi ninaofanya ni tofauti. Kwa hiyo hatukutani kwenye kusema kufanya chochote. Mimi ni nani, nilivyoona ni kwamba tumeshindwana, haviwezani, ame take way yake na mimi nime take way yangu, na kila mtu anaendelea na maisha, lakini sidhani kama anamchukia, na kama nitakuwa namchukia, namuomba Mungu anitolee hiyo roho.
Okay.
Yeah.
Kwenye msiba mama alikuja?
Kwa kweli mimi sijamuona.
Aha.
Msiba mama mimi kiukweli sikumbuki sana kila mtu alifika.
Yeah, kweli ni ngumu kwanza.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao niliwaona najua kabisa kwamba walikuja.
Yeah.
Hata nilivyo scroll, nilivyoangalia angalia katika zile picha, video, sijabahatika kuona. Kwa hiyo labda sasa yeye ndo niseme ananichukia mimi, ila sio mimi. Ila mimi sijamuona kwenye msiba wa mama, wala sikupata anything ambacho kina relate, in which naweza nikaelewa kwamba labda yeye ni binadamu na yeye alikuwa na mitihani yake.
Yeah, ni kweli kweli kweli.
Kwa hiyo it's okay. Mimi kwangu wala sio kitu kikubwa sana.
Yeah.
Kikubwa ni kile nilichokipoteza. Hivyo vingine vyote it's all good, yeah.
Okay. Juzi kabisa hapa Babu Tale alipokuwa anaongea mambo yake bungeni, akakutolea mfano ambao sio mzuri, kwa maana kusema kama alikushusha hivi kwamba Lulu Diva achukue 500,000 afu nani yule Kasimu Mganga si 50,000 ngapi, yani kama wewe hustahili, kwamba ni msanii labda wa ovyo au nini.
Yeah.
Ulijisikiaje kumsikia hivyo? Kwa sababu tena Tale ni mtu unadhani unamheshimu.
Nilijisikia vibaya.
Yeah.
Nilijisikia vibaya sana. Niliumia sana. Nilimtumia pia.
Ulimwandikia kitu?
Sikumwandikia, nilimtumia interview yake. Yeye akaniambia tu, yeye akajibu ni positive.
Okay.
Mimi sikuongea katika ubaya, lakini nikamwambia lakini hata kama ulikuwa unatetea hukutakiwa kuongea hivyo.
Kweli.
Na watu tu wanakuwa wanakuza vitu, lakini sikuongea katika hiyo. Na ukija katika point, unajua mimi napenda kukaa in positive way. Mimi ninaamini pale Bostali alikuwa na nia nzuri sana ya kutetea hoja ya wasanii kuhusiana na mambo ya mirabaa na vitu kama hivyo. Lakini uwasilishaji wa hoja yake haukuwa mzuri. Yaani ndio haukuwa mzuri kupitia mfano ambao ameutoa kupitia mimi. Ndio haukuwa mzuri kwa sababu sidhani hata kama ni nzuri kwa yule aliyepata hiyo 50,000 sasa.
Kama naye alijisikia labda vizuri, kama alidhalilishwa pia.
Jamani sasa, sidhani kama atakuwa amejisikia. Kwa hiyo uwasilishaji mimi nadhani tu na hata ambao wanahusika waweze tu kufuatilia hiyo hoja ambayo alikuwa anaongea kuhusiana na mirabaa, watu kupata haki zetu.
Yeah.
Lakini tukisema tuangalie ndipo kwa nini mimi napata 550,000, mimi nadhani na deserve zaidi ya hiyo 550,000 kwa investment ninayofanya, kwa kazi ninazofanya, numbers zangu ukiziangalia kuanzia kwenye mitandao, kwenye YouTube na kila mahali tunaangalia, tunaenda kwenye numbers.
You're right. Yeah. Kweli.
Na mimi niko new generation, mimi sasa hivi watoto wa chuo ndo wananifuatilia sana. Mimi nilikuwa namfuatilia sana, kuna watu ambao walikuwa pia wanamfuatilia sana Kassim. Kassim ni mwanamuziki mzuri. Kama pale hoja ya Babu Tale alisema ni maharusini. Sasa ni maharusini, hayo maharusi ni ya kila siku. Hapana.
Lakini ukiongelea nyimbo zangu kwenye mabaa, kwenye nini na COSOTA walisema wanaangalia vitu gani vya kupima, yani wanaangalia vigezo gani vya wao mtu kuingiza pesa. Ni kwamba nyimbo inavyopigwa ndo una hela yako inavyoingia.
Yeah.
Kwa hiyo labda nyimbo yangu inapigwa huko, lakini naamini pia Kasimu ndivyo. Kwa hiyo waangalie hapo. Lakini mimi siwezi kusema kwamba mimi sistahili, Kasimu anastahili. Kasimu anastahili na mimi nastahili zaidi pia.
Kweli.
Na yeye pia anastahili zaidi. Kwa hiyo cha msingi tu ni uwasilishaji wa hoja haukuwa mzuri, ila dhumuni lilikuwa ni zuri sana. Yeah.
Yeah. Umemsamehe? Au
Siku ile ile.
Okay. Yameshaisha.
Yani kwa sababu ni naamini, unajua bana, pale bungeni usione vile viti vyekundu ni vizito vile. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unataka kuongea kitu, kaongea kitu, ukafanya kitu, ukafanya vitu vingi zaidi, au ukaongea vitu vyenye yani ukaongea vitu vingi alafu ikajikuta lengo halikuwa lile.
Ukaanza kupuyanga, ukapagawa kabisa.
Kwa hiyo mule saa zingine watu ndio maana unakuta wanaruka masarakasa, yani vinachanganya vile vitu vyekundu.
Okay.
Kwa hiyo silaumu na wala haikuwa ni kesi kwangu mimi na Tale tuko vizuri, ni mtani wangu yule, ni mtu wa Morogoro, mimi mtu wa Tanga, kwa hiyo ni watani.
Okay. Yeah. Ah.
Mi sina tatizo na yeye na anajua mimi kabisa napenda na napenda harakati zake anazozifanya na Mungu ambariki kabisa.
Okay. Yeah, umelielezea vizuri kwamba nia yake ilikuwa ni njema kabisa, lakini tu labda aliteleza katika uwasilishaji ambao unawafanya nyinyi mnakuwa victims tena.
Kabisa. Uwasilishaji wa hoja yake.
Wewe na Mario unaona aliwaeleza katika njia.
Yes. Yeah. Yeah.
Okay, yashapita hayo.
Mm.
Well, wakati nimekuja hapa nimekuta una papi na nini, nikakumbuka urafiki wako na Wema.
Mm.
Na Wema ni mtu ambaye amekusaidia kipindi ambacho
Mm. Mm. Nimefiwa.
no, I mean, kipindi ambacho Lulu hafahamiki kabisa.
Yes, yes, yes.
Kwa asiyejua Wema alikufanya nini? Kwa asiyejua, like alikusaidiaje kipindi kile?
Amenisaidia vitu vingi, tumesaidiana vitu vingi sana.
Okay.
Mimi nilikuwa kwenye career yangu aliheshimu ile kitu niko nayo.
Kwenye career.
Unajua mimi wakati nimeanza nilikuwa nasololwa sana. Kusololwa ni ile kusemwa, kuhamakiwa.
Kusemwa. Aha.
Yaani Lulu hawezi kuimba, hajui kuimba. Ilikuwa inaniumiza hiyo. Ilifika muda mimi nikasema mimi jamani naacha huo muziki, niwaache sasa wanaojua wafanye.
Aha.
Mimi naona ni shida. Nakumbuka mamangu ndo aliniambia hivi, acha ujinga. Hamna mtu yote ambaye atakuletea chakula wewe ukiwa huna hela ya kula.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kama unaamini katika unachokifanya amini. Kwa hiyo na yeye ndo alikuwa anajitahidi, anaposti kazi zangu, anajitahidi. Mimi nakumbuka katika umisi, na wakati ndo naanza kuingia katika industry, naenda kugombea umisi, yeye ndo aliniona mimi. Akaniambia we binti ni mrembo, unaweza.
Alikuonea wapi?
Aliniona Mlimani City.
Okay.
Akaniambia ni mrembo, nitafute. Sasa hivi tunatafuta mamisi. Kwa mimi nakumbuka hata nilikuwa sina nguo ya kuvaa kwenye vazi la usiku.
Okay.
Kwa sababu mimi nilishiriki Miss Kibaha, Miss Pwani, sikuwa na vazi la usiku. Yeye ndo alinitengenezea mimi vazi.
Okay.
Kwa hiyo ni ana vitu vingi sana ambavyo amefanya. Nikitoa kazi yangu anaposti, anasukuma, anajirekodi.
Oh yeah, yeah.
Kipindi kile tena ndo anadate na kakaangu, kwa mambo yakawa ni kidogo ni marahisi. Yaani kwa hiyo alikuwa anajirekodi sana nyimbo yangu ile usimwache, anajirekodi. Nakumbuka tulipata matatizo pamoja, kwa hiyo hata tukiwa tuko kule nyimbo anaiimba, unamuona anaimba. Kwa hiyo amenisupport na kuniamini.
Nikumbushe matatizo gani?
Tuliwekwa ndani.
Okay. Ilikuwaje by the way?
Ilikuwa ni kesi kipindi kile ni cha mambo ya nani za madawa sijui na nini.
Yeah, yeah.
Kwa mimi kilinikuta ni kiherehere changu tu, nikaingizwa sehemu ambayo hata sihusiki kwa sababu nilisafiri. Nilivyokuwa nimesafiri nikafikia South Africa nyumbani kwa mtu.
Yeah.
Kwa hiyo nilipofikia nyumbani kwa mtu, kuna siku yeye ametoka, nilikuwa nafungua sijui natafuta nini kwenye pochi yake, nikakuta vitu kwenye pochi. Nikajiuliza hii ni nini?
Yeah.
Nikapiga picha nikamtumia Peti.
Mhm.
Peti nilivyomtumia, Peti hakunijibu chochote. Nikamwambia Peti, nimeona huku kwenye hii begi huku nilipo. Afu kaniambia nifiche juu sijui kwenye nini, akaniambia Peti hakunijibu chochote, hajanipigia simu. Sasa kipindi kile ndo watu wametajwa tajwa, watu wameenda huko.
Yeah.
Peti ndo simu yake imekamatwa. Kwa hiyo kukamatwa mimi ndo kuta.
Oh.
Kwa hiyo mimi umbea na kielele changu cha kuchukua picha ndio ikanikuta jambo. Kwa hiyo hapo ndo nilipoenda. Kwa hiyo hata nilipokuwa nawaelezea wao wenyewe, kuna muda wanacheka, kuna muda wanalia, kuna muda wananiambia ehe, wewe ndio utakoma umbea umbea kwenda kwenye nyumba za watu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, tulipitia situations fulani za pamoja.
Okay.
Kwa hiyo
Mlikaa siku ngapi?
mimi nilikaa wiki, yeye alikaa wiki 2 sijui.
I say ilikuwa ni wiki moja, wiki moja mle si pa kawaida mle.
Yeah. Mimi nilikaa siku 5 6. Sio pa kawaida.
Ulitoka umekonda bila shaka.
Nimekonda, mchafu, yani kwa sieleweki. Yeah, lakini at least tulikuwa tuko wengi wengi, kwa kidogo tulikuwa tunajitahidi.
Mnajipa moyo.
Tunajipa moyo kwa pamoja. Na mimi ndo nilikuwa nalia kipindi kile mamangu anaumwa, nataka nimuone mama, yani hivyo ya.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay, Mr. Right, show ambayo inaonyeshwa kupitia ST Bongo pia.
Yeah.
Wewe ni nani mle? Unakuwa unakaa kwenye coach pale unatoa mawaidha. Uhusika wako ni nini kwenye hii show?
Mimi ni daktari. Mimi daktari ni daktari wa kutibu, yani kama mshauri, ninayewashauri.
Daktari wa mahaba au?
Kupitia experience ya kwangu mwenyewe kwenye mahusiano, lakini pia kupitia baadhi ya marafiki zangu, ndugu, jamaa, nime experience kuona baadhi ya changamoto, mafanikio kwenye mapenzi yao.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo najaribu kushare nao, sio kwamba najua, lakini inawezekana kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo navijua, na pia mara nyingi nafanya research kutokana na kitu ninachokifanya.
Okay.
Kwa hiyo napata vile ufumbuzi wa vitu vingi, na wakija pale wanapata kile ambacho wanakihitaji.
So sasa hivi ni season ya pili, si ndio?
Yes, yeah.
Umefanya zote wewe.
Yeah.
Kaongezeka Auntie Ezekiel sasa hivi.
Yes.
Ikoje season 2 inatofautianaje na ya kwanza?
Hii season 2 serious umezidi kuongezeka, lakini pia tumemwongeza anti ambaye pia tunanogesha kwa pamoja kipindi.
Okay.
Tumebadilisha stage, tumebadilisha hata jinsi ya mtu anayetaka kushiriki kuingia kwenye Mr. Right. Kuna mtu mwingine naye anajaribu. Unajua sisi mtu mwingine akisikia Mr. Right kutafuta mpenzi anaogopa.
Kweli.
Lakini kuna watu wengine hawawezi kumfuata mwanamke kumwambia mimi nakupenda. Kwa hiyo anaona yani kama ni vipi niwe nimepata mtu tu nimkute pale tukanielewa, tumeelewana basi tunakubaliana tunaenda kufanya maisha. Kwa hiyo
Na ndio iko hivyo kabisa, watu wanaweza kutoka kwa na maisha pale.
watu wanaoana kabisa na kuoana.
Kweli?
Wanakuzaa wanazaa, yani watu wanafaidika kweli kupitia Mr. Right. Kwa hiyo ni kipindi ambacho sasa hivi kimebadilika kuanzia stage, kimebadilika jinsi ya kutaka kuona.
Yeah.
Sasa hizi ukitaka kushiriki unacheki tu pale kwenye Instagram ya Mr. Right, kuna jinsi ya kuweza kufika, kuna vigezo vyetu ambavyo tunaviangalia kwa mtu ambaye anaweza kushiriki. Kama usiwe kwenye mahusiano, usiwe umeoa, maanake unakuta mtu yuko kwenye mahusiano kagombana na mwanamke wake au mwanaume wake siku mbili, kaona bora akatafute Mr. Right tena au akatafute Miss Right. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia vitu kama hivyo ili kuepusha zile drama za hapa na pale, kwa sababu kushatokeaga pia hata ugomvi, mtu kamkuta demu wake uko pale anatafuta mchumba Yani ugomvi ulikuwa sio wa kawaida.
Hey. Anashiriki. Timbwili.
Na mwanamke wake katafuta mchumba na kapata, na ule mtu aliyempata anataka kumvalisha pete hapo hapo amalize kila kitu.
I say. Mlisovuje?
Ni kwamba tulijaribu kuweza kuongea nao, tukajaribu kuangalia pande zote mbili kwa huyu mwanamke na huyu mwanaume. Basi tukakuta tu kwamba hao walikuwa wanapendana, lakini sema wivu tu, kugombana, mwanamke naye anataka kumkomesha mwenzie. Kwa kukua pale, kwa akaomba msamaha mwanamke, akarudi kwa mpenzi wake yule, huyo Mr.
Huyu akaachwa solemba.
Right akaachwa. Tukamwambia basi haikuwa bahati yako, tafuta mwingine.
Tafuta mwingine au
Na yeye alikuwa tayari kashambe, na wana tabia kwamba kama vile ushapata mwingine wanaona wivu, kwa hiyo si ushamchagua yule, sisi hatutaki pia. Kwa hiyo ilibidi apate time kidogo.
hatukutaki. I can imagine una enjoy vipi hizo drama na nini.
Yes. Yeah.
So sasa hivi mnapokea watu pia ama imefungwa?
Mm-hmm.
Kwa sababu seasons inaendelea.
Sasa hivi inaendelea na tunaendelea kupokea watu.
Okay. Okay. So mtu anaweza kuja kwenye page ya Mr.
Yes.
Right, kuna namna mchakato unafanyika pale.
Kuna na maelekezo pale, unaweka umri wako, jina lako, unapotoka, unapokaa, status ya mahusiano yako, yani vitu kama hivyo, unaweka kila kitu pale. Kwa hiyo unapokuja Mr. Right tayari sisi tuna details zako kiasi. Kwa hiyo kilichobakia ni kidogo tu kuweza kukuhoji, kuweza kujua vitu viwili vitatu, kukuambia, kukupa vigezo vyetu, yeah. Na unaweza kushiriki, ni rahisi sana kushiriki.
Oh. Okay.
Yeah.
Okay, upo pia kwenye Jua Kali na Karakta yako wewe ni mtu wa kawaida tu, wewe ni mtu wa reception.
Yes. Reception, yeah.
Okay, lakini ndio hivyo michanganyo mingi secretary pale.
Secretary. Yeah.
Hongera sana, uwezo wako ni noma kabisa, au sio?
Asante sana. Asante sana. Shukrani sana.
Na hii Jua Kali ninavyoiona ni kwamba itaenda kwa muda mrefu, sio?
Yes, yeah.
Okay. Ratiba ikoje? Ina ku keep busy kwa sababu huku kuna Mr. Right, muziki na Jua Kali.
Jua Kali. Uzuri ni vyote vinafanya kwa wakati.
Ratiba maalum.
Ratiba fulani. Labda itokee tu shows za back to back ndio inakuwa kidogo ni ngumu, lakini unakuta labda tukishuti Mr.
Okay.
Right, labda tunakutana labda na Jua Kali tu asubuhi mpaka jioni na shuti Jua Kali, usiku kuanzia saa ngapi na shuti Mr. Right. Kwa hiyo kweli nakuwa niko very tight, nakuwa niko busy sana, lakini naipenda kwa sababu inanisaidia kuwa busy, inakufanya pia mawazo unakuwa unapunguza mawazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakuwa kweli sometimes niko busy, labda saa zingine pia nashuti matangazo ya watu, kwa hiyo inani keep busy, lakini kwangu mimi sio shida, hainiletei shida na ninapenda. Yaani nikikaaga hivi idle sina kazi na hata namsumbua director, vipi mbona hatushuti? Napenda kufanya kazi. Yeah.
Okay. Okay. Kingine ambacho kinakuja ambacho hatukijui, kama unaweza ukakisema sasa hivi. Najua kuna mipango mipya tutegemee kumuona Lulu katika anga zingine, ama ndo hizi hizi zilizopo so far?
Na vitu vingi sana.
Okay.
Na nina show yangu ambayo ni reality show yangu, nitasema ni wapi itaruka.
Ah, okay.
Lakini pia ninayo album ambayo nakaribia kuitoa. Nadhani kama nitachelewa mwaka huu basi early mwakani na mpango wa kutoa album yangu mpya. Yeah, na kuendelea kuniona kwenye tamthilia za hapa na pale, vitu kama hivyo. Updates zitakuwa zinatolewa kwenye account yangu ya Instagram Lulu Diva TZ.
Yeah, tutaziona. Yeah.
Lakini pia kama hivyo wimbo wangu nimetoa, watu wasiache kusubscribe YouTube channel yangu wakiwa wa kwanza kuweza kupata dondoo zangu za hapa na pale.
Okay.
Yes.
Well, I think tumeongea vya kutosha. Nikushukuru sana Lulu kwa kutukaribisha hapa nyumbani.
Asante. Asante sana. Karibuni sana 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 sana.
Ukarimu kama wote, and thank you so much.
Asante, karibuni sana.
Na wewe ambaye tumekuwa pamoja na hapa kwenye Chill na Sky, tafadhali nenda ka stream, kasikilize ngoma yake Jini Gani, kamshirikisha Dulla Makabila. Video nzuri sana, wamejipanga sana. Kuna vitu vingi vizuri utavipata katika video na ngoma hiyo. So tafadhali fanya hivyo. Niseme asante sana, hadi siku nyingine tena kwenye Chill na Sky. Kwa heri.